Ikiwa ni asubuhi tulivu ya Agosti 19, 2022, niendelee kukaribisha wewe ambaye umekuwa pamoja nami kila siku za asubuhi na kuhakikisha tunakuwa pamoja katika masomo haya ya makesha ya asubuhi. Mungu akubariki. Usisahau kusubscribe pamoja na kushare ili kuendelea kupata masomo mbalimbali ambayo yamekuwa yakirushwa katika chaneli hii, ikiwepo pamoja na masomo ya makesha ya asubuhi. Na somo la leo linasema asili hufundisha thamani ya utii kwa sheria. Tuombe. Tunakushukuru Baba yetu na Mungu wetu uliye juu mbinguni, tunasema asante katika wakati huu na masaa haya, jina lako liweze kuhimidiwa. Wakati huu tunapoenda kujifunza neno lako, ukawe pamoja nasi katika jina lake Yesu Kristo, naomba na kushukuru, amina. Na fungu kiongozi natoka katika kitabu cha Mathayo 10 mstari wa 29, nalo linasema, Je, mashomoro wawili hawauzwi kwa senti moja? Wala hata mmoja haanguki chini asipojua Baba yenu? Mwandishi anaanza kwa kusema, mwalimu mkuu aliwaletea wasikilizaji wake karibu na asili, ili kwamba waweze kusikiliza sauti inayoongea katika vitu vyote vilivyoumbwa. Na mioyo yao inapokuwa mitulivu na akili zao sikivu, aliwasaidia kufasiri mafundisho ya kiroho ya mandhari ambazo macho yao yalikuwa yakiyakodorea. Mifano ambayo kwayo alipenda kufundisha masomo ya ukweli inaonyesha jinsi roho yake ilivyokuwa wazi kwa mivuto ya asili na jinsi alivyofurahia kukusanya mafundisho ya kiroho kutoka kwenye mazingira ya maisha kila siku. Ndege wa angani, yungiyungi wa kondeni, mpanzi na mbegu, mchungaji na kondoo. Kwa vitu hivi Kristo alielezea ukweli wa milele. Alichukua pia vielelezo kutoka kwenye matukio ya maisha, mambo ya hakika yanayofahamika kwa wasikilizaji: chachu, hazina iliyostirika, lulu, juu ya sarafu iliyopotea, mwana mpotevu, nyumba zilizojengwa juu ya mwamba na kwenye mchanga. Katika masomo yake kulikuwa na kitu cha kuvutia kila akili na kugusa kila moyo. Hiyo ndiyo iliyokuwa kazi yake ya kila siku. Badala ya kuwa na kazi ngumu tu isiyo na mawazo ya juu, iliangazwa na kuinuliwa na ukumbusho wa mara kwa mara wa mambo ya kiroho na yasiyoonekana. Nasi tunapaswa kufundisha vivyo hivyo. Hebu watoto na wajifunze kuona katika asili udhihirisho wa upendo na hekima ya Mungu. Hebu mawazo yao kuhusu Mungu yaunganishwe na ndege, maua na miti. Hebu vitu vyote vinavyoonekana viwe kwao ufasiri wa mambo yasiyoonekana, na matukio yote ya maisha yawe ni mafundisho ya kimbingu. Wanapojifunza hivyo, kujifunza masomo katika vitu vyote vilivyoumbwa na katika uzoefu wote wa maisha, onesha kuwa sheria hizo hizo ambazo zinaongoza mambo ya asili na matukio ya maisha zinapaswa kututawala, kuwa zimetolewa kwa manufaa yetu na kwamba ni katika kuzitii tu na tunaweza kupata furaha na mafanikio ya kweli. Education, ukurasa wa 102 na ule wa 103. Mungu akubariki.